Hello, naitwa Dr. Ibrahim Chenza kama kawaida. Leo kama nipo kwenye series nilisema namzungumzia kiongozi mmoja mmoja. Siku ya kwanza nilimzungumzia Imani Moses, siku ya pili nikamzungumzia Godfrey Mzava, na leo namzungumzia Harry Mwijagee. Ni jamaa mmoja kwanza Muhaya, hilo lazima ujue ni Muhaya. Na kama unavyojua Wahaya wanapenda sifa. Mimi pia nahisi ni Muhaya. Lakini tofauti yangu tu ni kwamba mimi ni Mnyiha, lakini mimi na Mwijagee kuna vikarakta fulani navipenda. Lakini Mwijagee ndio aliyenifundisha Uhaya. Sasa bwana, nataka nikupe story. Mimi na Mwijagee tumekutana wapi? Kuna kipindi maisha yanakupiga mpaka unapoteza network yani duniani. Mwijagee alikuwa mkombozi wangu wakati mimi nimepigwa. Mambo yameenda zigizaga, vitu havieleweki. Mwijagee ndo alikuwa mkombozi wangu. Sasa ilikuwa 2017 if I'm not mistaken, mwezi kati ya mwezi wa 7 hivi ndo mara yangu ya kwanza kukutana na Mwijagee. Alikuwa kijana fulani mrefu, mwembamba, amechoka, amepigwa na maisha, mweusi. Mwijagee akawa amekuja. Siku nimekutana naye alinipigia simu akaniambia, bwana, nimepewa namba yako na Tem, nataka nionane na wewe. Nikamwambia karibu, niko ofisini. Akaja ofisini. By then nilikuwa na ofisi hapa Makumbusho. Asante Madam Naomi kwa sababu ndo aliyenipatia ka ofisi, alinipata ka ofisi fulani kadogo dogo hivi kazuri. Akawa amenipatia ka ofisi by then. Kwa hiyo nikawa na ofisi yangu pale. Kwa hiyo Mwijagee akaja. Alipokuja Mwijagee nikawa napiga naye story. Kwanza akataka kujua kuhusu BF Suma, lakini ni mtu aliyekuja akiwa na maswali azifu kama ni mtu anajua kitu fulani kwenye network marketing. Kwa akawa ananiuliza kwamba hiki kimekaaje, hiki kimekaaje, hiki kimekaaje, hiki kimekaaje. Kwa hiyo nikawa namwambia, akanielewa, akapenda baadhi ya vitu, akaniambia okay fine. Brother, nimekusikiliza, nimekuelewa. Lakini mimi naondoka, nitarudi. Sasa mimi nilipomwona mara ya kwanza nilikuwa najua kama ni mshikaji fulani ambaye amepigwa na maisha yani. Yaani amepigwa kila sehemu yani, kwa sababu kiukweli alikuwa ni mchovu yani. Na mimi mara nyingi huwa napenda kuangalia watu uchovu kuanzia kwenye viatu. Hebu angalia viatu vyangu kwanza. Unaona viatu vyangu? Mimi nikiona mtu amevaa viatu kama hivi najua huyu simple. Sasa Mwijagee alikuja amekula kiatu kimoja kimechakaa. Nika kiatu fulani kama kangozi hivi lakini kamechakaa kwa sababu kamechana. Vilikuwa vimebanduka banduka, ngozi imebanduka banduka. Kwa hiyo obviously nikawa najua tu kwamba ni lazima kwa namna moja au nyingine huyu jamaa kapigika kwenye maisha. Ninakunywa kinywaji cha Wachina kinaitwa Jadoba. Amos na wengine najua mnavijua. Shout out kwa wote mnaojua Jadoba. Yeah. Kwa hiyo Mwijagee nilikuwa najua kabisa huyu ni mtu ambaye amepigwa na maisha, ameshalostika, lakini fresh. Maisha lazima yaendelee. Nilipokutana naye mara ya kwanza nikaongea naye. Mara ya pili akasema, brother, mimi naondoka, lakini nikirudi najiunga. Akaondoka. Nikamsubiri, hakuja tena. Siku moja tena akanipigia simu, akaja. Ndipo akazungumza na mimi. Mimi nilikuwa nauza Jubilee Insurance, sijui alikuwa anauza Jubilee Insurance, mimi navunja rekodi. Kwa akawa ananiuliza, lakini kukawa na doubt alikuwa nayo. Brother, wewe ndo umefanikiwa kwenye hii kampuni, lakini mbona sioni yani? Unajua ndo wanavyoongea, mbona sioni yani? Sioni kama umevunja yani brother, mimi sikuelewi yani. Mimi nataka nione yani. Kwa hiyo akanipatia masharti matatu. Sharti la kwanza akaniambia hivi, cha kwanza, nakuja nyumbani kwako, nataka nione unapoishi ni wapi. Gari yangu alikuwa ameiona kipindi hicho nilikuwa natumia port, sio dude kama kipindi hiki. Sasa hizi nina dude hili ambalo lenyewe linazungumza. Hivi watu wanaliona, rudi nyuma ili watu walione vizuri. Kama watu walione, rudi nyuma ili lionekane vizuri. Rudi nyuma kidogo. Sogea, rudi tu kama normal. Tofauti na kipindi hichi ambacho mimi sizungumzi sana range, nazungumza zaidi. Zamani nilikuwa natumia nguvu nyingi kuzungumza kwa sababu nilikuwa na port. Port ni gari ya kawaida sana ambayo hata mfanyabiashara tu mwingine anaweza akawa nayo, mwalimu anaweza akawa nayo. Lakini kwa network unapozungumza lugha lazima iwe tofauti. Sasa akataka kuja nyumbani kwangu. Sasa nakumbuka siku hiyo anataka kuja nyumbani kwangu, sina hata shilingi moja mfukoni. Ilibidi nimpigie Mzava Arusha. Nikamwambia blaza, kuna jamaa bwana nimempata, ni mtata kweli, anataka kujiunga. Sasa anataka kujiunga, ili ajiunge lazima nimpeleke nyumbani apaone. Sasa anataka nyumbani apaone, lakini mimi sina cha kumnunulia ili aweze kula. Naomba nitumie hata 5,000 tu. Mzava akanitumia shilingi 5,000. Nikaenda nyumbani na Mwijagee, nikapika ubwabwa na mayai. Unajua mayai yale yanaitwa kivuruge. Kuna mayai fulani yani unapika supu ya nyanya afu unatia mayai unabondea mule afu unavuruga. Kwa hiyo mayai yanaitwa kivuruge. Nikampikia mayai Mwijagee mayai na wali na kivuruge, akala. Basi Mwijagee lakini akapata hope. Akawa na wasiwasi, ndio sasa kama top leader wa kampuni ndio yuko hivi. Nini ni sasa hii kampuni gani? Lakini akaconcentrate kuangalia vision.
Nampenda Mwijage kwa sababu ni mtu ambaye amenisaidia sana kunibadilisha mimi mtazamo wangu, fikra, kunifundisha vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui before kuhusu network marketing. Mwijage alinifundisha kujiamini, alinifundisha kurecruit, alinifundisha kujenga timu, alinifundisha kufanya vitu vingi. Na by then nilikuwa na miguu miwili nakumbuka. Nilikuwa na mguu wa Imani Moses, nilikuwa na mguu wa kina Godfrey Mzava ambao na wenyewe walikuwa wanasuasua. Mwijage alipokuja akaniongezea ma skills kwa sababu Mwijage alikuwa na experience ya network marketing before sana kubwa, kurecruit, kujenga timu. Nakumbuka hapo ndipo nilipoanzisha YouTube channel hii ya Bright Future Tanzania. Ilikuwa ni initiative ya Mwijage kwa sababu alisema, "Blaza, lazima uwe na kitu ambacho ni outsource. Mtu akitaka chochote kujua lazima aje kwenye hicho kitu ili aweze kupata full information." Kwa hiyo namshukuru sana Mwijage kwa sababu amenisaidia sana kunifanya niwe hivi nilivyo leo hii. Lakini usichokijua kuhusu Mwijage, Mwijage ni mtu ambaye anapenda sifa sana sana. Nafikiri kwa sababu ni Muhaya, hilo la kwanza. Mtu yote ambaye ni Muhaya ni tatizo, penda sana sifa. Jambo la pili ambalo lipo kwa Mwijage ni kwamba Mwijage anajiamini. Mwijage anapenda competition, yani Mwijage anapenda ligi. Kwa hiyo yani wewe unapoweka ligi na Mwijage, jua mwenzako yani ligi ndo maisha yake. Yeye wala haumii. Yani panapokuwa na ligi kwake ndo burudani, yani anaweka bonge la ligi afu ana enjoy maisha. Kwa hiyo wewe unapoweka ligi na Mwijage, ukihisi unamkomesha mwenzako, yeye kwake ndo daily routine, yani yeye bila ligi mambo hayaendi. Mwijage ndipo alipoanzisha timu inaitwa Game Changers Team na yeye ndo kiongozi. Wapo viongozi wengine ambao wapo na they are doing good. I appreciate them na ninawapenda kwa sababu wameleta mapinduzi, yani wamefanya timu yangu iwe imechangamka yani. Ukitaka wazembe wazembe wapo, wakikuja kina Mwijage wanakuvuruga yani. Ukiwa na hasira wanakuvuruga zaidi. Nakumbuka 2017 hiyo mwanzoni Mwijage kipindi ameanza kazi, Mwijage alikutana na dada mmoja hivi. Huyo dada alikuwa anamzingua. Unajua BF Suma kuna watu wengi ambao wanategemea, wanatamani yani upline uwe ni mtu ambaye unawafanyia kazi. Yani wao wanahisi kuwasaidia ni kuwafanyia kazi, urecruit, wape watu wajenge timu zao, yani hapo wewe ndio unawasaidia, watakupenda mpaka kesho kutwa. Ukipata bonus kata nusu nzima wapatie wao ili waweze kuwa fresh, kwa wao ndo wanahisi kwamba ni it's a good timing. Lakini sasa huyu dada alimvuruga Mwijage. Mwijage akamwambia, wewe mimi nitakwambia hamna kitu wewe, kamtukana, wakatukana siku moja akamwambia hamna, mimi nitawapita sasa nyinyi wote. Yaani mimi nawaambia mimi nakuja hapa navunja rekodi afu nawapita wote afu mtaniona mimi nikiwa juu afu mtaniambia tu nini. Mwijage alikuwa anajitabiria mazuri, alikuwa anasema mimi yani mimi nakuja navunja afu nitawapita wote, nawaambia nyinyi, oh, nyinyi wazembe wazembe nyinyi. Kulikuta msubiri mnataka mpaka hapo ndio walikutie. Mimi nawapita wote nyinyi, nawaambia nyinyi wazembe wazembe wajinga hamna akili, ila mimi nawapita nawaambia navunja rekodi, nakula timu likubwa, navunja, nikishavunja nakuwa mkubwa afu ngoja nishushie kwanza maana nimeongea kinyama. Nawapita wote, nikishawapita wote nakuwa nimevunja rekodi, afu mimi nakuwa mtata yani. Afu nikishakuwa mtata yani, nyinyi wote mnakuwa mmerostika yani. Mtajisoti yani. Mimi kipindi nimeongoza timu yangu nanunua nakuwa na magari mengi, nakuwa na timu ya watu wanavunja sana. Kwa hiyo nyinyi na uzembe zembe wenu mtajisoti. Kwa hiyo Mwijage bwana ni mtu fulani hivi ambaye akanifanya nijiamini zaidi, kwa sababu by then changamoto zilikuwa nyingi sana. Nilikuwa nachukiwa na timu yangu yote, yani wote wananichukia, yani wote wananichukia. Kila mtu, hamna anayenipenda yani. Zaidi ya Mzava na Yuzo. Wengine wote walikuwa wananichukia tu. Kwa hiyo Mwijage akawa ananipatia courage, ananiambia blaza, ukitaka kufanikiwa usikwepe kutukanwa, hayo ni mambo ya kawaida. Wanakutukana kwa sababu hawaelewi. Subiri na wenyewe wakishaanza kuvaa viatu vyako wataanza kuelewa. Lakini sasa hivi wewe waache, wala usiumize kichwa. Akanipa courage, nikafanya kazi kwa bidii. Namshukuru sana Mwijage. Mungu alimleta kwa makusudi kwenye timu yangu. Kanifundisha vitu vingi sana. Yaani haya ma YouTube unayoyaona ni yeye. Yale ma script yale ambayo tunafanya nini, Mwijage ndo alinifundisha yani. Mimi mwenyewe nilikuwa siyajui before. Yeye Mwijage ndo alinifundisha ma script, Mwijage ndo alinifundisha blaza, unapokuwa kiongozi sio kila kitu lazima ujibu, kuna vingine unanyamaza. Kwa sababu mimi nilikuwa mtabe. Ukilipuka na mimi nalipuka. Mimi nilikuwa ni mtu kanyaga, nikanyaga kwa bahati mbaya nikulipuka kwa makusudi. Lakini Mwijage alinifundisha amna blaza, be patient. Sometimes jifunze kunyamaza. So kila kitu lazima mtu umjibu, kuna vingine unakaushia tu vinapita, kuna vingine unaenda. Kwa hiyo muda mwingine maisha yanafanya ninaenda. Kwa hiyo Mwijage akanifundisha, akanijenga mpaka leo tumefika hapa. Namshukuru. Nafurahi sana mwaka huu amepata gari, anasumbua sana. Ana Subaru moja yani, juzi ameniendesha nimeenjoy sana. Bonge la dereva yani. Nakumbuka mwanzoni kipindi anaendesha alikuwa anakunja kona utafikiri. Unafahamu ushaona wanawake wanapojifunza kuendesha gari? Steering anakunja. Afu macho mbele. Sasa hizi anazungusha steering hivi yani. Nikaenjoy sana, nikasema nikafurahi sana. Mwijage ni baba wa watoto mmoja na nusu. Ana mtoto mmoja na nusu. Kwa hiyo anaitwa Baba Mwijage. Lakini mtoto wake huyu mwingine nusu anaitwa Ajuna. Hilo ndio jina lake. Kwa hiyo mtoto akizaliwa atakuwa Ajuna. Kwa hiyo Mwijage anaitwa Baba Mwijage Ajuna. Ndio hivyo. Kwa hiyo ni jamaa mmoja peace sana, mtu fulani good sana. Mimi namu appreciate kinyama, namkubali.
Ni mshikaji mmoja ambaye ni ameleta chachu sana BF Suma. Baada ya yeye kuja, watu wengi wakaanza kuona kumbe inawezekana. Amewasababisha wengi wameanza kufanya kazi kwa bidii, wamefocus. Lakini na picha yake moja nataka uione siku ya kwanza anapojiunga huyu Mwijage. Huwezi amini kama ni yeye, yani alikuwa anatia huruma sana yani. Siku hiyo amejiunga yeye, afu akawa amemuunga downline wake siku hiyo mmoja anaitwa Grace. Kwa hiyo picha ni hii hapo, icheki hapo, picha inakuja. Ehe, hiyo picha uliyoona huyo ndo Mwijage, na hapo ndo siku alipokuwa ametoka kujiunga BF Suma makumbusho. Ni jamaa mmoja ambaye fresh, yani mimi namu appreciate sana, namkubali. Kwa hiyo Mwijage, popote ulipo, jua nakupenda na ku appreciate na kukubali. Napenda harakati zako. Ah, nimesahau kitu kimoja. Mwijage anamiliki simu iPhone macho matatu kama mimi. Kuna gari inapita pale kama ya kwangu. Hebu irekodi. Ichukue kidogo. Inapita. Kitu kikiwa kizuri. Huyo naye ni mtata. Yani hata kama simjui nampigia saluti kimoyomoyo. Maana the color tu nimeielewa. Mwijage ni mtu ambaye ana simu macho matatu kama ya kwangu, na siku wakati anainunua hiyo simu alileta tafurahi sana pale makumbusho, mpaka kuna watu wanatamani kujiunga BF Suma kwa sababu yake. Hebu angalia clip hii, siku alipoipata hiyo simu yake ya macho matatu, fujo alizozifanya. Hebu mcheki hapo kwenye hiyo clip.
Haya, tuanze hapo kazi.
512 GB.
Yeah.
Ehe.
Na hapo umeua bro. Hapo umemaliza kazi tajiri.
Mafuta
Clear.
kitu mafuta hicho.
Tajiri mkubwa. Umemaliza kazi hapo.
Sasa jambo linalotaka ujue ni hili. Kwenye maisha yoyote yale, ukiamua kufanya jambo lolote linawezekana. Kikubwa unachohitaji kuwa ni determination, focus, alafu elewa unachokifanya ni kitu gani. Jipatie muda, usiwe na haraka, jipe muda wa kufanya mambo. Ndani ya miaka mitatu minne utabadilisha maisha yako, utakuwa ni mtu tofauti kabisa. Kwa hiyo network marketing ni biashara ambayo inaweza kukupata chochote unachokitaka. Chini ya Mwijage kuna mtu kama Ndobandola, mbishi. Huyu ni Mkigoma. Na unajua sifa ya kwanza ili uwe mtu wa Kigoma lazima uwe mbishi. Yaani sasa hivi unaweza kumuita Ndobandola ukamwambia sasa hivi ni mchana, akwambia hapana ni usiku. Unamwambia hamna ni mchana, anakwambia hapana ni usiku. Na anakubishia kabisa na hataki kukuelewa yani. Huyo ni Ndobandola, ni downline wa Mwijage. Lakini ni jamaa mmoja anafanya vizuri sana yani. Yeye ni mtu ambaye alichelewa sana kuingia BF Suma, afu ni mtu ambaye amevunja faster sana. Amejiunga BF Suma late sana. Amejiunga actually late 2018, lakini amevunja mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe, within 2 years amepata gari. Nafikiri ndo mtu Tanzania pekee ambaye amevunja rekodi ya kupata mafanikio makubwa within a short period of time. Ana gari yake moja tako la nyani Harrier, ameigonga gonga kweli kweli kwa sababu ndo gari yake ya kwanza kujifunzia kwenye maisha yake. Na yeye nitamtafutia siku yake ya kumuelezea, lakini itoshe kusema kwamba ni jamaa mmoja poa sana na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo all Game Changers team, hii video it's because of you. I appreciate kazi yenu na tambua mnachokifanya. Mnafanya kazi moja nzuri sana, endeleeni piga. Lakini team Game Changers ni moja, slogan ni moja tu. Sifa zote, yani sifa beba, credit zote, beba sifa zote. Yani lazima ufurahie mafanikio. Mwijage ana msemo wake mmoja unasema hivi: kufanikiwa na kuto kucelebrate ni sawa sana kutabasamu gizani. Sasa wewe unaitabasamu gizani, sijui unawaza nini? Yaani unapopata mafanikio shangilia. Mwijage ana salamu za asubuhi, mchana na jioni. Ukienda pale Mwalimu House ana special parking na kaiandika kabisa Mwijage Senior Crown Leader, ndio utajua ni Muhaya. Sasa cha ajabu msichokijua ni kwamba Mwijage mwaka 2022 gari anayochukua hata yeye mwenyewe hajui, ila nahisi ni Porsche Cayenne. Najua tu ni Porsche Cayenne. Sasa Porsche Cayenne Tanzania unazihesabu na yeye itakuwa among of those Porsche Cayenne. Kwa hiyo Mwijage, all the best bro. I appreciate. Keep it up. Lakini team Game Changers, fanyeni kazi kwa bidii, ninawaamini sana na ninajua mtafanya wonders. All the best, God bless you. I love you guys.